Oh,
Tayari na nusu.
umewaka bwana. Hivi hii glasi kama hela ngapi?
Asante bwana. Hii hela ya kawaida sana. Hili bwana nilipewa zawadi. Ndugu yangu Latifa, hii nilipewa zawadi. Nilipewa zawadi mwaka 2012. Nilipewa zawadi mwaka 2012 na mwalimu mmoja hivi anaitwa Theo, ni mwenye asili ni Mthailand lakini ni mzaliwa Marekani. Kwa hiyo alikuja, unajua kipindi kile kwa kuna mabadilishano ya walimu. Kwa hiyo alikuja alipofikia sasa mtaani kwetu, alikuwa akafikia ule mtaa ambao mimi nilikuwa tunaishi. Kwa hiyo so far basi akani mwanangu sana, yani wanangu wa 2012 utakuwa naelewa, nazo picha ambazo kwa alipoondoka kaniachia hii glass. Kwa hiyo siwezi kusema uongo kwamba ni bei gani. Kwa hiyo nazivaa. Yaani nikiivaa hii nikikuangalia kama ile Latifa, naona kabisa unaipenda Yanga. Yaani inaonyesha kabisa.
Tuzime mic.
Hey, hatari.
Tuondoke, tuzime kamera.
Twenzetu wala, eh? Niambie.
Umeelewa? Au ulikimbia mvua?
No. Bwana, kwa namna ambavyo uwanja ulivyo wa KMC, ukiwa VIP, ukiwa mzunguko, hakuna sehemu ambayo unaweza uka escape mvua. Lazima utaloa. Na sisi tuna slogan yetu ile, iwe mvua iwe jua. Kwa hiyo leo ilikuwa iwe mvua na wananchi umeona kama hivi tumeloa, lakini angalau tumepata magoli. Kwa hiyo tulikuwa tunaisupport timu yetu. Mvua inanyesha lakini tuko tunasema weka goli, weka goli, kwa sababu sisi tuna hasira. Hatukufanikiwa kufuzu hatua ya kufuzu hatua ya robo finali klabu bingwa. Mwanaume ukijikwaa hutakiwi kulala hapo hapo, unainuka unaangalia yes, nini cha ziada. Cha ziada ni kuangalia tu, kutetea makombe yetu. Kombe la kwanza ambalo tulicheza vizuri, FA tukapata ushindi wa magoli mengi, CRB Federation Cup tukampiga mtu sijui 6 sijui 5 zile. Leo tumerudi kwenye mechi yetu ya mzunguko wa pili, lakini mechi ya kwanza yes, ambayo ilikuwa ni ya Kipolo dhidi ya Kagera. Kwa hiyo ukiangalia kwenye malengo yetu tumefeli lengo moja, na kawaida ni football, na sisi watu wa football tunaelewa kuna timu ambayo kama PSG ilishawahi kumsajili Messi, ikamsajili Neymar, ikawa na malengo ya kwenda kufika kuchukua UEFA, lakini waliishia katika fainali, hakuweza kufuzu mafanikio. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na subira wananchi. Pengine msimu ujao tutafanya vizuri kimataifa, lakini kwenye ligi kila timu itapata bakora yake kutokana na matatizo yake. Na tumeanza kwa sababu sasa hivi hatuna mawazo. Yani tunaweka ile nguvu ambayo tulikuwa tunataka tucheze na Mamelodi, ile nguvu ambayo tulikuwa tunataka tucheze labda na Orlando, sasa ndo tunaenda kucheza na Kagera. Sasa umeona msuli tembo, mwisho wa siku anakuwa vile. Kwa hiyo ni 4, anayefuata si nani tarehe 5 hapo tunatandika tena. Yaani sisi sasa hivi tunataka kombe. Tunataka kutetea taji letu. Hatumuombei mtu yote njaa. Sisi tunashinda kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 3 tutakutana.
Yaani nyie tayari mmeshaanza kupigia mahesabu hiyo mechi.
Yani sisi, yani tunza maneno yangu. Kama Yanga atapoteza basi itakuwa kwa sare tena ya mbinde. Ila Yanga katika mzunguko huu wa pili kila timu itapata bakora kutokana na matatizo yake. Yani kila timu tuna hasira kweli kweli. Umeona leo Clement Yamal Mzize, niliwahi kuzungumza tena kupitia Mpenja nikakwambia Clement Mzize anaanza timu yoyote duniani. Watu hawakunielewa, lakini umeona sasa hivi magoli anayofunga ni magoli ambayo kama utakuwa unafuatilia fainali ya World Cup 2010 pale South Africa, David Villa, wakina Iniesta kipindi hicho kikosi kile, magoli ambayo alikuwa anafungwa pale ndio ambayo Clement anafunga. Ndio maana Wydad wamekuja na bilioni 6 na leo lazima email itakuja, yani lazima engineer atasoma email, bwana hiyo 6 tunaona kama ndogo, tutaka tuidouble kwa sababu Clement hiyo 12 kwa sababu bilioni, kwa sababu nakwambia Clement Mzize, nitajie timu gani Afrika ambaye aanze?
12 milioni. MOVICH.
Tusiende huko duniani, Afrika niambie aanze. Kama ataenda labda National Ahly, labda winga moja itakuwa iko vizuri, Clement ataanza winga nyingine. Clement anaweza akacheza namba 9, Clement anaweza akacheza pacha na striker, anaweza akacheza pembeni. Angalia magoli ambayo anafunga utasema wow, Clement Mzize aliwafunga TP Mazembe, moja kati ya goli bora zaidi. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kufunga goli kama lile. Pengine, lakini Clement Mzize kafunga. Kwa hiyo kinachomfelisha Mzize ni Utanzania. Yaani ni Mtanzania, lakini Mzize angekuwa labda ni mtu kutoka labda Mozambiki au mtu kutoka labda South Africa au angekuwa katoka Misri, angeimbwa kweli kweli. Kuna watu wamesajili wachezaji kazi yao kufunga penati. Yaani wana magoli 5, wana penati 4, moja la offside. Lakini Mzize Mtanzania mwenzetu, mtoto ambaye katoka Iringa kaja hapa, ana goli ngapi sio? Ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Si 7, lakini ana goli 7. Katika goli 7 Mzize hana penati. Yeye ni shuti mbali, kakuchukua, kakukomba, katema mate kushoto, kaeka kulia, lakini kuna watu Wamesajili mastreka dola, unasikia dola za Kimarekani 300,000.
Lakini kuna mtu kwenye timu yako anakosa
Njoo basi hapo tufanyie mambo ya Mzize, bu penati. Bila penati yeye afunge, lakini Mzize ndio huyo. Kwa hiyo Tanzania tupende wachezaji wetu. Mimi sitamani kumuona Mzize akaondoka, lakini kwa ofa ambayo ipo kule anaambiwa kila goli akifunga Mzize akienda Wydad, kila goli Wydad wamemwekea kila goli anaweza kupata milioni 100, milioni 200 kwa kila goli ambalo ataenda kufunga. Kwa hiyo mchezaji kama huyo ukiangalia na familia, of course ni nafasi ya kuwatengeneza Tanzania wengine. Mwache aende, mwache aende. Yaani kwangu mimi itakuwa atufanyie kazi, atupe kombe, tunachukua ile hela, alafu sasa tunaangalia mwenetu nani? Alopita sombe, umeomba msamaha baba, njoo mwanangu, Faila Sofi kaa hapo katikati. Mashuti tu tuna ugali moto mboga moto.
Lakini kwenye timu yenu bana kuna mtu anakosa sana penalti, Azizi.
Nani? Asa kama Azizi anakosa penati, nikwambie duniani kuna watu wanakosa sana penati. Sio Mzize. Wewe umeona Mzize nani Azizi kwa sababu Azizi yuko Tanzania. Duniani Ronaldo ashakosa penati, Lionel Messi ashakosa penati. Nikwambie kuna wachezaji wengi wanakosa penati. Wengi ukimweka penati anakosa. Lakini issue ni Yanga, tumpongeze Mwalimu Ramovic namna ambavyo anatengeneza nafasi zaidi. Nafasi ya kwanza ya penati imekosekana, tulitengeneza nafasi nyingine ya pili ya penati, mpaka umekafunga. Ndivyo ambavyo football inahitajika. Gusa, achia, twende kwao. Tutengeneze nafasi. Tutakosa moja, tutakosa ya pili, tutatengeneza nyingine ya tatu. Timu inakuwa na magoli mengi, inakuwa na uwiano mzuri sana. Ramovic, Yanga yetu sasa hivi imeimprove. Ukiangalia kiwango cha mbele, kiwango cha katikati, kiwango cha nyuma cha kuzuia, vyote sasa hivi tumeenda sawa. Sidhani kama yani nafikiri watu wa michezo watakuwa wananielewa. Alivyokuja mara kwanza tulishinda 3-2. Watu wakasema timu gani inakuwa iko hivi, lakini umeona sasa hivi tunashinda 4-0, tunashinda 5-0, tunashinda 4-0. Alitoka kushinda hapa katikati. Yani ndivyo ambavyo timu inaelekea. Kwa hiyo kwangu mimi, kabla tujamlaumu Stephane Aziz Ki, uje na mchezaji ambaye uniambie bwana huyu hakuwahi kukosa penalti, labda Nicole Palmer kapiga penalti 12 kwenye EPL, hajapoteza na kapiga tu penalti 12. Naamini mpaka akifika labda penalti 30 40 atakosa. Kwa hiyo kukosa penalti kwenye mechi ni kawaida, yani ni kawaida sana. Kwangu mimi ni football. Azizi kafanya vizuri, tunampongeza, wachezaji wote wamefanya vizuri, tumewapongeza. Ni muda wa kuenjoy kwa sababu Yanga sasa hivi ishakuwa weekend, tumeloa sasa hivi, haina shida.
Kwa hiyo hapa tunaenda kulala au tunaenda wapi?
Twende kulala. Tunaenda kulala vipi tena wewe sasa hivi umeloa, sasa hivi unaambiwa panda juu ya meza.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.